Bwana Yesu asifiwe tena. Muda huu hapa ninaitwa Martha Mwaipaja. Namshukuru Mungu kwa sababu ya hii neema tena kunipatia kuongea na wewe. Wewe unayeniangalia muda huu, nataka nikwambie mambo huwa yanabadilika. Mambo huwa yanabadilika. Kwa nini nasema mambo huwa yanabadilika? Kwa sababu kwenye maisha ya leo kuna watu leo hii wamekutangulia, kuna watu wametangulia. Usifikiri kwa sababu ametangulia basi amefika. Hapana. Mambo huwa yanabadilika. Maandiko yanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa nini natumia maneno haya? Nataka niongee na wewe unayefikiria kwamba kuna mtu saa hii yuko mbele yako ukadhani amefika. Hajafika. Maandiko yanasema angalia sana ujidhaniaye umesimama, usije ukaanguka. Narudia, maandiko yanasema angalia ujidhaniaye umesimama, usije ukaanguka. Kwa nini Mungu, kwa nini maandiko, kwa nini Mungu anatuagiza tuwe makini? Kwa sababu yani saa yoyote jambo lolote linaweza likatokea. Naongea na wewe ambaye unaweza ukafikiri wewe basi umefikia hapo tu na uelewi nini utaendelea, uelewi nini ufanye, kwa sababu kuna mwingine ameendelea. Haki na kueleza ukweli kwamba mambo huwa yanabadilika. Kama vile Mungu anaona kabisa kwamba wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho, basi ndivyo kwako inaweza kuwa. Wewe endelea tu na Mungu uone vile mambo yanaweza akabadilika. Yule aliyekutangulia ukajikuta kwamba umefanya vitu kuliko aliyetangulia. Ngoja nikwambie kitu. Kulikuwa na wanawake wawili, Ana na Penina. Ana na Penina. Penina yeye alibahatika akazaa watoto wengi, wengi tu. Alizaa akawa anafurahi. Na kwa sababu kwa wakati ule yeye alikuwa tayari ana watoto, akatumia hiyo ni sababu ya kumchokoza mwenzie, kumuona mwenzie hana maana, kuona yeye ndio yuko juu, kuona yeye ndio kila kitu, kuona hakuna kitu kitamsumbua kwa sababu yeye tayari amejitosheleza. Lakini kwa sababu mambo huwa yanabadilika, nataka nikwambie rafiki, ilifika wakati Mungu akatenda tu kwa Ana, Mungu akamkumbuka, Mungu akafanya yale ambayo wengine hawafanyi. Kitu na huwa najifunza kwenye hawa wanawake wawili ni kwamba pamoja na kutangulia huyu na kuzaa watoto wengi, lakini ilifika siku Mungu akamjibu Ana. Ana akazaa mtoto mmoja ambaye anaitwa Samueli. Angalia sasa, huyu alizaa watoto wengi lakini hawakuandikwa, hata mimi sijui hata majina yao. Lakini Ana Mungu vile alimtendea Samueli akaandikwa, tunamsoma. Ngoja nikwambie kitu. Unapoishi usifikiri yule ametangulia amefika. Mambo yakibadilika unaweza ukajikuta ukafanya mambo makubwa zaidi ya yule aliyetangulia. Usijikatie tamaa wala usichoke na usijidhalau na usiruhusu akili yako, moyo wako kumezwa na mazingira yale uko nayo kwa sasa. Mambo yakibadilika huwa kuna kesho inajionesha yenyewe. Nakwambia ukweli, Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Kama unaimba usiseme kwa sababu yule ametangulia ana jina, mimi nitaimba nini? Imba vile Mungu amekuweka, utaona kesho vile Mungu atashangaza. Mambo yanaweza yakabadilika. Nimetaka nikutie moyo tu kwamba acha wakudharau, acha wakucheke, wakuone hauna maana, wakuone haueleweki. Haki ya nani? Kama vile Mungu alifanya kwa Ana, mambo yakabadilika. Mtoto wake huyo mmoja tu akaandikwa. Nakwambia hivi, mambo yako yatakuwa makubwa kuliko waliotangulia. Mimi nimeshawaiona. Si kila aliyetangulia kujenga nyumba basi amemaliza. Unaweza ukachelewa wewe, lakini mwingine akaja, wewe ukaja. Unaweza akachelewa, lakini wewe ukaja ukamaliza kila kitu. Unaweza ukaona yule mbona ametangulia kununua gari nzuri, usiseme kwa nini ametangulia, usikate tamaa. Unaweza ukanunua nzuri zaidi ya ile. Mungu yupo na mambo huwa yanabadilika. Barikiwa sana, ninawapenda na ninawatakia mambo makubwa makubwa. Yesu akuinue. Barikiwa. Amen.